Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, tunakumbuka jana ilikuwa ni dabi kali hapa, kulikuwa na mchezo wa Young Africa dhidi ya Singida Fountain Gate. Wananchi walikuwepo hapa na wametoka na bashasha kubwa. Leo bwana, nimekutana na wananchi wengine wamekuja kumshuhudia jirani yao, mtani wao Simba anakifanya nini dhidi ya Ihefu ambao wao walimtungia jina kwamba mbabe wa Yanga sasa hivi ni Ihefu na Simba. Na leo Simba amethibitisha kwamba Ihefu atambi akiwa mbele yake. Mmeliona hili?
Sawa, tumeliona. Mchezo ni mzuri, wameitahidi Simba kweli, lakini isitoshe bado mechi ndo kwanza. Kwa leo timu ya leo mechi ya sita Simba anacheza ndo kwanza kwa sita, ni muda ni bado sana. Na kweli leo Ihefu madhaifu ya Simba leo tumeyaona kama sisi hapa. Mimi hapa nimetumwa na Ally Kamwe kwamba nije niangalie madhaifu ya Simba.
Ally Kamwe kakutuma?
Wapi? Ally Kamwe amenituma brother.
Kwambiaje?
Kanaambia nenda ndugu yangu ukacheki Simba madhaifu yao yako wapi. Mimi nimekaa pale na simu yangu nikarekodi. Kama vile golikipa, sabu zao wanazofanya hazieleweki, wachezaji wao kama Saido ameshachoka, sio Saido wa kuanza full mkoko, geji Mapema sana.
Saido kazeeka. Saido kazeeka.
Saido mzee yule.
Kwa leo kakuonesha dhahiri kwamba kazeeka.
Wewe ulikuwa unamuonaje mpira na kwa analetewa na wachezaji wenzie hapa?
Alikuwa anafanya.
Alikuwa anakosa magoli ya wazi kabisa hapo.
Sasa yule Saido mkikutana naye nyinyi mnamwahidi.
Yule haendi sehemu yoyote. Una Max Nzengeli pale. Una Aziz Ki, una Aucho pale namba 6.
Kwa hiyo Saido hatotamba siku hizi.
Saido hatambi. Saido hatambi mbele ya Yanga.
Ameniambia kwamba yeye ametumwa na Ally Kamwe aje kuangalia madhaifu ya Simba. We madhaifu mengine uliyoona kwa upande wa jirani yako ni yapi?
Mabeki hawana mabeki. Hawana mabeki.
Beki hawana.
Mabeki hawana pale. Na hatupiti mlango wa pili sisi blaza.
Mimi niliongea na baadhi ya mashabiki hapa wa Simba, wameniambia kwamba wao sasa hivi wanacheza mpira wa CAF na ndio watakuonesha wewe katika dabi.
Sisi wenyewe mpira wa nani wa CAF ule ule tunao.
Na nyinyi mnacheza mpira
Mpira wa CAF ule ule. Maana kule walienda kushiriki tu wamerudi kwa ajili ya dabi huko. Warm up tumefanya sana, tumeanza na Azam tumefanya warm up, tumekuja kufanya warm up na Singida Big Star. Warm up inayofuata ni kwa Simba, alafu tunaenda kimataifa sasa.
Kumbe na yeye mwenyewe ni homework.
Ile yenyewe tunakuja kufanya warm up tu.
Sawa, hebu niambie tafsiri yako ya siku ya dabi kwa namna ambavyo umemwona mtani wako ameshamalizana na michuano yake ya African Football League, amemalizana na mchezo mmoja wa ligi, sasa hivi ndani hapa unamwambia nini hiyo siku ya dabi?
Mimi naomba Mwenyezi Mungu mashabiki wa Simba na Yanga wajae, waje wote kama leo walivyokuja, lakini mechi wasitegemee kama mechi itakuwa laini, mechi itakuwa ngumu sana. Na mimi naweka ahadi yangu kama Ally Kamwe alivyonituma kwamba Simba akinifunga mimi ninaweka mbili za mananasi kule Bagamoyo, mimi nitawapa Simba bure.
Fanyaje? Simba akifanyaje?
Simba akinifunga mimi ninaweka mbili za mananasi kule Bagamoyo, mimi nitawapa bure, wanione wana Simba.
Unaweka nini? Unawapa bure kikosi cha Simba ama kuna mtu unampa bure?
Na hapa Simba wote wakitaka Yani yoyote Ahmed Ally akitaka, Mo mwenyewe akitaka aje Bagamoyo, mimi nitampa shamba la mananasi heka mbili bure nitawapa.
Au Ahmed Ally.
Na mimi siku hiyo Jumamosi, sio Jumapili, game ya Simba na Yanga, mimi nitakuja na mananasi yangu kama matatu mle ndani. Simba akinifunga mimi nitarushia tu wana Simba mananasi wale.
Kibu mara ya mwisho waliwafunga, wamesema sasa hivi anapiga pale pale alipoishia.
Mimi naomba Kibu leo, ndo maana amemtoa mapema ili bado amemwandaa kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo naomba Mungu leo Kibu mechi inakuja aanze sema wewe sio Kibu, sio majeruhi na nini na nini nini. Game itakuwa ngumu. Mimi ni ahadi yangu ni ile ile. Heka mbili za mananasi natoa bure.
Sawa bwana, shukrani.
Asante.